So finally guys, najua wengi mtasema ati oh, mnafurahianga mabaya, sijui oh, mnafanyanga nini, but wacha niseme finally because personally I'm happy. Okay, I'm happy. So finally wale 16 innocent souls wa pale Utumishi Academy Girls watapata justice. Yeah, watapata justice, well served, very very hot. Unaona? So jana DPP ama Director of Public Prosecution aliweza kuapprove murder charges against those eight girls wenye aliweza kuchoma wenzao huko kwa shule kwa dorm in Utumishi Academy. DPP aliweza kuapprove the murder charges. The murder charges zilikuwa pale lakini hazikuwa approved because a lot of people walikuwa like, oh, ni watoto, they are still minor, walikuwa wamekasirika, they never knew it will be like that. Oh, sijui nyenyenye mingi, jokes on you. DPP ameapprove murder charges against those eight girls. Saa hii venye wale wazazi 16 walizika wanao, venye vile vile hawa wazazi wengine nane watapoteza wanao. Hawatawazika but wataspend the rest of their lives in prison. Pale Lang'ata inawangoja. Oh, sijui they are still minor, still minor, still watakesi hadi wakuwe wakubwa. Kwani mtu ako na miaka 17 atumii akili, ako na akili ya uwaji, anaenda anachoma wenzake. Huyo mtu unamgoja akuwe na akili aje akiwa 18? If at the age of 17 hauna akili, bado 18 hata 19, 20 hutakuwa na akili. So wacha akili waipatie huko ndani, pale Lang'ata kuna wangoja. Kuna wangoja. Yes, sai watakuwa charged kama watu wazima kama kawaida, si watoto tena. Because mtu wa 17 years ni mtu anafikiria. Walikuwa watu wazima lakini walienda wakamaliza watoto wadogo kabisa, mtoto wa grade 10 ndo ameenda boarding, hata hajaenjoy raha ya kukaa boarding, unaenda unachoma huyo mtoto. Wacha waone hivyo. I'm sure wazazi wao wanaumia, lakini je, wale wenye walizika watoto wao hata bila kujua sura, they never knew, hata hawakujua wanazika nini because zile mili hazikuwa zinaonekana sura. Je, hao walifeel aje? Walifeel aje? Wacha hii game ikuwe fair. They started it, wacha ikuwe fair. They will spend the rest of their lives pale prison. Watafungwa. Kifo tu ndo pekee inayo itawatoa pale. But unless umefariki, kifo ndo itakutoa hapo upelekwe nyumbani uzikwe. The same way mulipitisha wenzenu pain, that pain mutai go through but in a different way. Mlichoma wenzenu in a very few minutes, mkawatambaliza, the pain wali go through ilikuwa ya short few minutes, but nyinyi hao wasichana wataenda pain kwa prison, pain yenye haiwezi explainika. Hiyo ulesbian ilikuwa inafanya wamalize wenzao, wacha kaiendeleze na huko prison. Ukichwa ngumu, mang'aa, criminal, kujiona waza ni wakubwa. Wacha waende huko jela, wapatane na watu kama wao. Because you can imagine kuna mzazi anashinda huko kwa chief, sijui kwa governor office, sijui wapi, amepanga line. Anataka nini? Anataka tu kabursary, mtoto wake asome kwa amani. Bursary peke yake. Yaani uone tu mtoto wako ameingia shule hivi. Hiyo ndo mzazi anataka. Na the moment unapata hako kabursary, mtoto wako aanze masomo, ajaribu kubetter her life, ndo kitoto kingine kinatoka na huko kimelelewa vibaya na mamake, kinakuja kinakumalizia mtoto wako. Sisi wazazi ndo tulisema viboko zitolewe shuleni. Oh, msituchapie watoto shuleni, viboko, viboko, viboko. Si sahi walimu waliacha kupea watoto punishment. Sahi walimu wanafundisha and they go their way, wanangoja salary end month, we unangoja result. Pamoja na kichwa ngumu wako akurudie nyumbani. So matokeo ndo hiyo. Watoto wanakuwa notorious in a way that mtoto hata hana utu. Na ni mtoto mdogo kabisa, hana hata utu. Hana hata utu na ni mtoto mdogo. Hana utu kabisa. Acha waone hivyo. DPP alifanya vizuri kuapprove the murder charges, wacha wachajiwe na murder, zile punishment za murder wapitie hizo hizo zote.
Ndio wale wazazi hata kama hawajaona, yani wa feel to relief like, yeah, tumepata justice. My daughter can now rest in peace. Tumepata justice. Wazazi, we should be concerned about our kids. Tabia zingine watoto wetu wanatoka nazo nyumbani wanapeleka kwa mashule, and we are blaming the teachers. Mtoto alijulia ulesbian kwa teachers. Mtoto alijulia ulesbian hadi ikamwingia that deep. Akaturn heartless through mwalimu. Alitoka nayo nyumbani. Na mkiambiwa vitu zingine ni spiritual, you never believe. Ulesbian ni spiritual kabisa. Very spiritual. Ni spiritual to an extent of this spirit sometimes ina demand damu. Na ndio maana wanafika mahali wanaanza kuwaua wenzao. Mzazi unakaa tu nyumbani hivi unapea mtoto wako freedom. Hadi just because government walikubalia ushetani inaitwa ulesbian na evilness, satanism inaitwa ulesbian Kenya. Unaona hivi tu unakaa de mtoto wako ako free to do it just because the government allowed it. Wacha watoto wakeshe jela, wacha waozee huko. Na wakijaribu kujitia kitazi juu ni watoto wengine ni kama hata yani hawajipendi, wataenda tu wazikwe kama wenzao. It pains me as a parent to say this, but imagine how those parents felt. You remember that guy mwenye alilia, hata sitaki kukumbuka what I witnessed during hiyo moto ya Utumishi na during mazishi. I don't want to remember whatever I witnessed, guys. Kai, whatever I witnessed, sitaki hata kukumbuka hata kidogo, sitaki. Sitaki. So sahi mkisikia DPP ameapprove murder charges against them, we should be happy. We should celebrate because for the first time justice imeonekana haraka sana. Kenya hukuwa ngumu sana mtu kupata justice, but now in Kenya for the first time for me naona sasa justice ambayo imeserviwa very quickly, very very quickly, faster faster. Wanapata justice wale wanafunzi 16 wanapata justice, oh. Walijiona ni wazima, ni wakubwa, wa notorious, ati oh, I can't take rejection. Nataka ukuwe demu yangu lazima ukuwe by force. Wasichana, watoto wadogo, mzazi anadhani ako na mtoto, kumbe on the other hand ako na criminal tu analea polepole. Mzazi anakulea vizuri, unakuja unamdisappoint. Ay, bwana, wacheni wale watoto wachajiwe tu na hizo murder charges. Wacheni wale watoto hata ni hatari wafai. Unajua wale wenye walichomanga Kyanguli High School. Eh? Yenye iliitwa Kyanguli Memorial. Ilikufa wanafunzi 67 walichomeka pale wakaisha kabisa. Unajua wenye walichoma hapo wameachiliwa juzi, two boys. At they were no enough evidence there. Hakukuwa na enough evidence. Wakachomwa, wakaachiliwa. Wacha ikuwe ya Utumishi ikuwe enough evidence to other schools and other students wenye wanaweza fanya the same thing. They should know that when you do this thing, you'll suffer the consequences. Na hizo consequences, you will face murder charges, na you can spend your life. You will not even, not like you can, you will spend the rest of your life in prison. Utaozea jela. Acha iwe kama somo, iwe funzo kwa wanafunzi wengine. Because this thing will circulate kwa mashule zote. Oh, unajua fulani fulani sasa amefungwa maisha, wewe amewekelewa murder charges. Ita circulate. So acha iwe funzo kwa wanafunzi wengine all over. Acha iwe funzo. Eh?